Nashukuru ndugu yangu, asante sana kwa muda tulionao kwa pamoja, na salamu kwenu nyote asubuhi ya leo. Bwana awabariki sana. Twende moja kwa moja, tunakwenda kusoma kitabu cha Ezekieli sura ya 16 mstari wa 3 mpaka wa 6.
Amen.
Ezekieli 16 mstari wa 3 mpaka wa 6.
Nitasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia. Lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Mstari wa 6. Nami nilipopita karibu nawe, nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Asante sana. Hapo tuliposoma ni sehemu moja katika Biblia ambapo Bwana anajizungumzia yeye kile kitu ambacho anakifanya, na lakini ametumia mfano wa mtoto anapozaliwa, akizungumzia juu ya Jerusalem, lakini anatumia mfano wa mtoto alivyozaliwa, anapozaliwa, na whatever ministry is done for a newborn baby.
Na chochote kile ambacho kinafanywa kwa mtoto aliyezaliwa.
And what is so touching about this portion
Na kinachogusa sana kuhusiana na kifungu hiki
is that God is speaking about himself,
ni kwamba Mungu anajizungumzia mwenyewe
and he's speaking almost in the position of a midwife,
na anazungumza karibu akiwa katika nafasi ya mkunga,
because that's the language we find there.
kwa sababu ndio lugha tunayoiona hapa.
I want to take you step by step before we tie this up,
Nataka nikuchukue hatua kwa hatua kabla hatujalihitimisha hili,
because we are like this baby.
kwa sababu na sisi tuko kama mtoto huyu.
Many times we can feel stranded and we are in awkward circumstances,
Mara nyingi tunaweza kujihisi tumekwama na tuko katika mazingira yasiyo mazuri sana,
especially when things seem to be really against us.
hasa pale ambapo mambo yanaonekana kuwa dhidi yetu au kinyume nasi,
And all our feeble efforts to try and make things better amount to nothing.
na jitihada zetu zote dhaifu za kujaribu kuyafanya mambo kuwa bora hazifanikiwi.
In such moments, we need divine intervention.
Na katika nyakati kama hizo tunahitaji Mungu aingilie kati.
Such was the picture of Jerusalem.
Na hii ndiyo ilikuwa taswira ya Yerusalemu.
And I'm just touched by this statement.
Na mimi ninaguswa sana na kauli hii,
And I will talk about it more towards the end. I passed by.
na nitaizungumzia zaidi tunapofikia mwisho. Mungu anasema, nami nilipopita
I saw you.
nikakuona,
And then I spoke.
alafu nikatamka neno.
Twice, God says,
Mara mbili Mungu anasema
leave.
uwe hai,
And again he says, leave.
alafu tena anasema uwe hai.
Sasa tuingie kidogo kwenye sehemu hiyo.
Anasema siku ulipozaliwa wewe hawakukata kitovu.
Kitovu.
Siku ulipozaliwa hawakukata kitovu. Hakukuwa hata mtu mmoja wa kukata kitovu. Unajua mtoto anapoanza chanzo chake ndani ya mama, kunakuwa na ile connection ambayo anayo yeye na mama. That's the umbilical cord.
Kile kitovu ndicho kinachomuunganisha mtoto na mama yake anapokuwa tumboni.
Everything the baby needs
Kila kitu ambacho mtoto anakihitaji
comes through that
kinaingia ndani yake kupitia kitovu
as he is growing or she is growing in the womb.
anapoendelea kukua tumboni, awe ni binti au mvulana.
That is a vital connection between mother and child.
Kwa hiyo huo ni muunganiko wa muhimu sana kati ya mama na mtoto.
The baby continues to grow.
Alafu anaendelea kukua.
All the nutrients he needs
Virutubisho vyote anavyovihitaji
comes through the umbilical cord.
anavipata kupitia kitovu.
But when the baby is born,
Lakini mtoto anapozaliwa
watakwambia hospitali, kitu cha kwanza kabisa ni kukata kitovu. Ndio kitu cha kwanza kabisa. Kwa sababu sasa kazi yake ya hii imekwisha kwisha. Ni mwisho wa kazi yake. Ambapo bado niko ndani ilikuwa na kazi kubwa sana. Lakini sasa nimeonekana nje, nimekwisha toka nje, hii imekwisha maliza kazi yake. Haitakiwi tena kuendelea kuwa hapa. Ikiendelea kuwepo hapa inamaanisha kwamba yule ambaye amenizaa hata mimi pia, wote wawili tuko kwenye hatari. Ndio kwa sababu ni kitu cha kwanza kabisa. Kazi imekwisha. Sasa nikwambie kidogo. Anapozaliwa huyu mtoto, mama anayezaa huyu mtoto hana watu ambao wamemzunguka. She has no midwives.
hana wakunga au mkunga ambaye yuko karibu naye wakati anajifungua.
She's all by herself.
Yuko peke yake.
Nobody was around her.
Wakati anajifungua hakuna aliyekuwa karibu naye.
Kwa kikawaida, kama mama ni mjamzito kwa hali hiyo, na muda unapokuwa uko karibu, hawi peke yake. Hawamwachi peke yake. Kila wakati wanasema huyo asiwe peke yake huyo. Na sasa muda umekuwa karibu, asiwe peke yake. Kuna watu wamemzunguka, wako karibu karibu tu, wanamchungulia chungulia mpaka wakiona sasa muda umefika, labda tuanze twende naye, tumpeleke, muda umekaribia sana. Lakini hana yoyote huyu mama. Wakati muda umefika yuko peke yake. Na anapozaa mtoto na mtoto amezaliwa, hapo mtoto anazaliwa na mama naye anakata roho. Hamna maisha tena hapa. Mama amefariki, lakini mtoto amezaliwa, lakini mama amefariki. Kako pale pale chini. Kimya. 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 Hakuna hata mtu mmoja hapa wa kukata kitovu. Mama uhai umekwisha toka. Hapa mtoto uhai upo, lakini ukitazama mtoto huyu hatujui kama uhai utakuwa kwa muda gani, kwa sababu kuona mambo jinsi yalivyo hapa, huyu mtoto kwa kweli ni kama mambo yataishia naye hapa hapa. Tutakaunti masaa matatu manne au hivi, huyu mtoto hataendelea tena. Bado kitovu kimeshika kwa mama.
His umbilical cord is still connected to his mother in a natural, unnatural way.
Kitovu cha huyu mtoto bado kimeunganishwa na mama yake katika hali isiyo ya kawaida.
He is over-dependent on that which birthed him.
Yeye anategemea zaidi na zaidi ya yule aliyemzaa.
Where he came from,
Kule alikotoka
nothing can now come to him.
sasa hakuna chochote kinachoweza kuja kutoka kule kuingia kwake.
There is death there,
Kuna mauti kule,
and I'm still connected to it.
lakini bado ameunganishwa na mauti.
I am hanging between life and death.
Ananing'inia kati ya uhai na mauti,
And there is nobody to cut the umbilical cord
na hakuna mtu yoyote wa kuja na kukata kile kitovu
to allow me to begin to live life in the way I'm supposed to.
ili kuniruhusu mimi kuanza kuishi maisha jinsi ninavyopaswa,
Because the umbilical cord that connected the child to the mother now is no longer necessary.
kwa sababu kitovu ambacho kilimuunganisha mama na mtoto sasa hakihitajiki.
Its continued existence
Kuendelea kwake kuwapo
will undermine the child's chances of survival.
kunaweza kumhatarisha mtoto huyu kuendelea kuishi,
Because it has done its part.
kwa sababu imemaliza kazi yake, hakitakiwi kuwapo hapo tena.
It's not supposed to be there anymore. Now, I want you to understand this.
Sasa nataka uelewe hili,
Biblia inasema hakukuwa hata mtu mmoja wa kukata. Hakuna mtu wa kukata kitovu. Hebu fikiria katoto haka. He's kicking a little bit. Trying to survive in life, trying to breathe properly. But there's nobody, there's no reception here.
lakini hakuna yoyote wa kumhudumia huyu mtoto.
There was no one to cut the cord.
Hakukuwepo yoyote wa kukata kile kitovu.
That's a clear assumption. That's why I'm telling you, this mama is dead.
Kwa hiyo hiyo ni dhana iliyo wazi kabisa, ndio maana ninakwambia ya kwamba huyu mama ameshakufa.
There's no one to cut the cord.
Hakuna yoyote wa kukata kile kitovu.
Now, are there issues in the past
Je, kuna mambo katika siku za nyuma
that hinder your progress into a great future?
ambayo yanazuia maendeleo yako kuelekea katika mustakabali ulio mkuu?
Are you connected to where you came from
Je, bado umeunganishwa na kule ulikotoka
in such a way that you are not progressing in what you should be?
kwa jinsi ambayo huendelei vile ambavyo unapaswa kuendelea?
Are you drawing strength from who you used to be
Je, bado unachukua nguvu zako kutoka kwa yule ambaye ulikuwa hivyo zamani,
and where you used to be
na kule ambako ndiko ulikokuwa,
and what you used to have
na kile ambacho ulikuwa nacho zamani,
and how things used to be?
na jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa?
So even where you are now, you are still connected to where you came from.
Kwa hiyo hata pale ulipo sasa bado umeunganishwa na kule ulikotoka,
And you are trying to draw strength from where you came from.
na unajaribu kuchukua nguvu zako kutoka kule ulikotoka,
And you don't understand that the strength does not come from the east or the west.
na huelewi kwamba nguvu hazitoki mashariki au magharibi,
It comes from the Lord, the maker of the ends of the earth.
zatoka kwa Bwana muumba mbingu na nchi.
I will lift my eyes to the hills.
Nitayainua macho yangu nitazame vilima, msaada wangu utatoka wapi?
From where does my strength come? My strength comes from the Lord, the maker of the ends of the earth.
Nguvu zangu zitatoka kwa Bwana aliyeumba mbingu na nchi.
Sio kule nilikotoka. Utakuta watu wengi wameshikwa. Jamani, ingalikuwa vile kama baba angekuwa bado yupo na mambo kama yangekuwa kama vile vile zamani, labda ningekuwa mambo nafuu kabisa. Yaani bado hata Bwana anapokuonyesha mambo hayo yanayokuja, bado umeshikwa na mambo hayo uliyokuwa nayo zamani. Tungerudisha saa nyuma ili niwe pahali pale nilipokuwa, nikikaa pale pale nilipokuwa wakati mume wangu alikuwa bado yu hai.
Mbona mambo yameniangukia sasa jamani, nakumbuka siku zile nilipokuwa nikikaa, lakini mbona inaonekana ni kana kwamba sasa muda mambo yamenigeukia, sio kama vile yalivyokuwa. There are people that are still having an attachment.
Kuna watu ambao bado wana muunganiko na yaliyopita.
Lakini Bwana anajitangaza ye mwenyewe akisema hakukuwa mtu yoyote wako. Kuna kitu kinatakiwa kitendeke mpaka kuna kitu tunakwenda kukata.
Amen.
Kwa sababu huwezi kusonga mbele kama kimekushikilia nyuma mpaka papite mkasi. Ndio sababu yenyewe ni kana kwamba umefungwa, kimekufungilia nyuma. Unataka uchukue hatua mbele, lakini kuna mambo ya nyuma bado yanakuvutia nyuma. Anasema hakuwa mtu yoyote ya kuwepo wa kuchukua mkasi na kukata kitovu. Katika jina la Bwana tunakwenda kukata kitovu.
In Jesus name.
Siku mpya iko mbele yako, mambo mapya yako mbele yako, baraka mpya zinakufuata, ziko mbele yako. Huwezi ukaenda mbele katika gia ya reverse. Sijawahi kuona eti tunakwenda hapo mjini lakini tumeweka reverse. Ni vigumu sana kwenda mjini katika reverse. Hakukuwa mtu yeyote kukata mkasi. You are still connected to death.
Bado umeunganishwa na mauti.
Na tusipokata hicho kitovu, mauti hiyo italeta hata huku, itafika mpaka hapa, haitachukua muda, hata hapa patakuwa mauti pia, kwa sababu inapitia hapo hapo. Kitu gani kimekushikilia nyuma? Watu wengi wameshikwa na mambo ya nyuma, lakini Bwana anapokuja, anapokuchukua wewe, habanwi na mambo ya nyuma. Hebu nikwambie kidogo, ili kwa kusudi unisikie. Wacha nikupe mfano mmoja ya yule mama ambaye alikuwa kule Yeriko. Jina lake alikuwa ni Rahab, ambaye alikuwa ni kahaba mkubwa kushinda wote pale Yeriko. Ndio sababu Biblia inasema Rahabu yule kahaba wa Yeriko. Haimaanishi kwamba hakuna makahaba wengine Yeriko, lakini inamaanisha kwamba katika wote waliokuweko Yeriko, huyu ndio yeye kabisa, amewashinda wote. Wale watu wenye pesa nyingi wale ndio wanakokwenda kule, hao wengine ndio wanakwenda kwa hawa wengine, lakini ukienda kwa Rahabu yule unakwenda na kiasi kabisa, 100,000 kwa nusu saa. Kama umenisikia, 100,000 kwa nusu saa. Huku hatuchezi mchezo, ndio maisha yangu. Ndiko walikokwenda wale askari wawili, na akawapokea, na walipojitambulisha akasema, nimesikia jinsi Bwana mambo aliyowatendea kutoka Egypt, na sasa mimi sifanyi mchezo na Bwana kabisa, tawaficha. Wamekuja pale wale askari wanagonga, wamegonga, fungua, amefungua. Jamani, na nyie pia ni wateja wangu. Anasema we wacha upuuzi wako, ulipokea wageni wawili, wako wapi? Watoe hapa. Anasema ndio, sikatai, kweli nilipokea wageni wawili, lakini mbona wameshaondoka asubuhi asubuhi tu, walikuwa wameshaondoka tayari, hawapo hapa. Na amewaficha ndani pale, hawapo, wameshaondoka. Anasema wewe kama unasema uongo, unajua ni hatari kubwa, yani nitawaambia hawa watu wasese. Kwa nini afande? Yani nikusemee uongo wa nini? Mimi ni raia, nakwambia wamekwishaondoka, msichelewe, mnapoteza muda hivi, wafuateni, mtawakuta, sio mbali sana wamekwenda. Wanaondoka, anafunga mlango. Hey. Na roho inadunda bum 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 bum. Wangecheki nyumbani pangu ningekuwa katika shida kubwa sana. Inapokuwa jioni, anawaambia haya, haraka haraka, Wewe njoo, ingia kwenye kikapu kama hiki, sababu huyu ni mzito, wewe ni mzito zaidi, wewe ingie, sisi wawili tutashikilia. Amefungua dirisha lake ambalo liko upande wa jiji kule, the last wall, na kikapu kimeanza kwenda chini, wao wawili wakishikilia kidogo. Akisema ukifika chini fanya hivi, tutajua umekushafika. Amefika chini na kamba imetikisiwa, akasema tayari. Wamevuta kikapu juu, amebaki yule mmoja. Anasema haingia sasa wewe kwenye kikapu. Anasema tafadhali Rahabu, tafadhali, tafadhali. Anasema hapana, nitajitahidi tu. Mama huyu hata kama ingekuwa amejizungusha kamba, ameishikilia kamba, alafu yani maisha yako yako mikononi mwangu kwa muda huu. Amefungua dirisha tena, kikapu kingine kimeanza kwenda, kamba inapita mikononi, ni kana kwamba ina moto. Ameshika kabisa, anajisikia maumivu, lakini kidogo kidogo. Ni watu wa Mungu hawa, sio wa kucheza nao mambo. Mpaka amefika chini akafanya hivi, amejua kwa na yeye amekushafika, amevuta kikapu tena juu. Alafu cut a story short, twende mbele, fast forward. Jericho ime kabisa, Bwana ameleta judgment, the city went down, lakini sehemu ya ukuta,
Mungu akaleta hukumu kwa Yeriko, mji ukaangamizwa.
alikokuwa akikaa Rahab, it is safe.
Intact.
Aliita baba yake na dada zake na mama yake na dada zake walikuwa pale. They have all survived the disaster. Alafu wamechukuliwa kwa pamoja na Israeli. Fast forward, jamaa anaitwa Salmon, mtu wa katika ukoo wa Juda, ana shamba lake hapa ambapo wakina mama wanapita hapa kwenda kwenye kisima cha maji hapo chini. Hawa wanaokaa sehemu hii kuna kisima hapo, wanapita karibu ya shamba lake. Anatazama, kuna hawa watatu wanapita kila asubuhi hapa, na kuna mmoja wapo wa hawa watatu ambao akimtazama anajisikia hata rohoni kidogo bum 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 bum. Anaanza kuuliza wenzake, jamani, hawa watatu wanaopita hapa, yule anasema nani? Yule aliyosuka nywele za sio yule. Yule ambaye sio yule, yule mwingine yule. Yule ambaye anasema yule ni nani yule? Anasema yule baba yule si ndio yule wafanyikazi wake au shambani. Yule si ndio yule Rahabu yule tuliomchukua kule Jericho. Nani? Rahabu mliomchukua Yeriko. Na kesho yake tena wanapita, kuna kitu huyu msichana huyu dada huyu akipita na wenzake hapa, yani mimi wengine siwaoni, namuona yeye tu, sijui ni kitu gani, lakini nasikia hapa. Siku moja nawasalimia, hebu jamani, pokeeni kinywaji kidogo, mbona tuwasaidie kidogo, hebu weka chini hilo nani la maji. Hao bado wanakwenda kwenye maji. Pata kinywaji kidogo, siku ya joto hii mnakwenda kubeba maji. Jina lako nani? Mimi ni Rahab. Rahab. Ndio. Haikupita muda, fast forward tena, tukimbie tu. Akasema hapana, basi mimi nataka nimuoe yule. Anaambia sasa ndugu zake, twendeni nyumbani kwa baba. Wamekwenda nyumbani kwa baba, wanasema baba, baba wanamwambia kuna watu wageni wamekuja hapa, hujawahi kuona magari ya farasi ya namna hii. Ina maana kwamba huyu mtu ni mtu muhimu sana, sio mtu kawaida. Anasema baba, tumepokea wageni. Anasema leta, leta hizo stu, weka hapa. Karibuni jamani, karibuni. Wananitembelea mimi. Mimi sio Myahudi, nimebebwa tu kutoka hapo Yeriko. Mimi ni mtu wa Kanaani hapa hapa. Wametuchukua tu, basi ni neema ya Bwana, tungeangamia hata sisi na wengine kule, lakini wananitembelea mimi. Hivi mambo yako sawa? Wanasema baba, tumekuja kukuona, usifikirie mambo mengi. Kilichotuleta hapa ni mtoto wako mmoja wa kike. Na baba anasema oh, yeah. Na moyo umetulia sasa.
Sasa wanaposema ni nani, mbona hapa wako nane? Mnaye mliyekuja kunitembelea hapa juu yake ni nani? Walipotaja jina Rahabu, baba anataka kuzimia kabisa. Unajua nini baba anataka kuzimia? Kwa sababu kwa watoto wake wote huyu ndiyo mtoto mmoja ambaye amenipa tabu sana. Amenipa tabu sana. Yaani kule mke wangu alikuwa anashindwa hata kwenda sokoni, anapopita njiani kwenda sokoni wote walikuwa wanasema ndio huyo, ndio mama yake lile likahaba lile likahaba la hapo ndio mama yake. Mama anajisikia vibaya sana, hata kwenda sokoni anashindwa. Kwa sababu ninapopita hapa wananinyoshea vidole wakisema si ndio lile bwana. Jamani, mwe mnafundisha watoto wenu vizuri, wanatuibia wame wetu huko. Mambo ya namna gani haya? Yaani mtoto anajulikana kwa mambo ambayo sio mambo mazuri. Wengine walikuwa na mtoto wao ambaye ni lawyer, mwanasheria. Wengine wana mtoto wao ambaye ni accountant, mhasibu. Wengine mtoto wao ni daktari. Alafu we mtoto wako ni kahaba anayejulikana kabisa katika jiji lote. Yaani utajisikiaje? Wengine wanapozungumzia watoto wao na wewe unazungumzia mtoto wako. Kama kuna mtoto ameniletea maumivu ndani ya roho ni huyu. Sasa hawa wamefika hapa wakisema eti wamekuja hapa kwa sababu ya Rahab. Sasa baba anahuzunika kidogo kwa sababu hawa ukifuata custom yao, wanapotoa mtoto akienda kwenye harusi, mama mdogo ambaye ni dada ya baba anatoa kanguo kadogo keupe kana kwenda nao kwenye nyumba ya harusi. Ndipo walivyokuwa wakifanya Wayahudi. Na siku ya tatu au ya nne kupita muda ambapo harusi ilifanyika, mama mdogo, yani dada yangu mimi, mtoto wa yule aliyeolewa, mtoto wa kike, binti wangu, dada yangu anakwenda kule kwenye nyumba ya harusi kwenda kuchukua kale kamzigo ketu kale, na anapopewa akikatazama anaanza, kwa sababu vile kalivyotolewa sivyo kalivyo, kanapokelewa kuonesha kwamba hapa kuna kazi fulani ilitokea na evidence yake iko hapa. Anakafungasha vizuri vizuri na wanakabeba wakirudi nyumbani kwangu. Na wanapokaribia nyumbani kwangu, nyimbo inaanza, wanaimba. Hata wengine wakina mama wa hapa kijijini au hapa majirani wanajoin. Na mimi nimekaa nyumbani pale, niko chini ya mti wa maembe pale na kunywa kakinywaji na dada yangu, nasikia huko si wao ndio wao wamekuja. Najisikia vizuri sana. Na wanapofika pale mahali nilipoketi, wanasema, baba, tumepokea mzigo mzuri sana kutoka kwenye nyumba ya mwanao huko alikoolewa, na wananikabidhi kale kale. Na mimi hata mimi nikikachungulia nasema safi sana. Nakachunga vizuri ndani, nakaweka kwenye shelf kwamba mtoto ambaye alikwenda kuolewa ameniletea heshima. Sasa mnaposema Rahabu, jamani, mbona sasa mnaniletea tabu kubwa sana? Sasa nitasemaje kufuatana na desturi zenu nyie? Sasa ndio sisemi hapana, lakini kuna kajambo kadogo itabidi niwape explanation kidogo. Huyu mnayetaka kumuoa ndiyo kweli ni mtoto wangu, yupo hapa ndani ya nyumba yangu, lakini kuna kajambo kadogo nadhani tungesikia na labda hamuelewi nyinyi. Sisi ndio tumekuwa na mtoto wetu, najua jinsi alivyokuwa akikaa kule Yeriko.
Na kabla baba hajasema mengi, hawa jamaa wanasema, baba usisikitike na mambo mengi. Tumekwisha fanya uchunguzi wetu. Tumemuona mtoto, tunajua jinsi mtoto wako alivyoishi kule Yeriko. Hatuna shida na jambo hilo. Tumemuona jinsi alivyo na tumemuona jinsi tunavyomuona sasa, na kuna kitu ambacho anacho amekibeba. Usiwe na shida baba na hilo jambo. Wanamwaga hapa dhahabu na silver. Baba hajawahi kuona utajiri wa namna hii. Jamani, mimi mgeni katika Israeli, alafu napokea mambo ya namna hii. Anasema basi kama mmekwisha jua jamani, ni hivyo hivyo tu. Rahabu, njoo hapa. Unawajua hawa? Ndiyo baba. Unajua ni kitu gani wamefika hapa nyumbani? Ndiyo baba. Unasemaje we mwenyewe? Nimekubali baba. Akachukuliwa. Cut long story short, ameolewa na Salmon, akaenda kuwa baba wa Obed, huyo ambaye akawa baba wa Yese, ambaye akawa baba wa Daudi, ambaye akawa mfalme wa Israeli, ambaye akawa baba wa Solomon, ambaye akawa baba wa wafalme, mpaka kufikia kwenye mfalme wa wafalme wote, mfalme ambayo dunia yote ilikuwa ikimngojea, mfalme anaoshinda wote, mfalme ambaye amekuja kuonesha upendo wa Bwana duniani. Hivi kweli Bwana ungechukua kahaba, alafu kutoka katika tumbo la kahaba kutoke wafalme mpaka mfalme wa wafalme wote? Hivi usingechukua wale mabinti ambao wamejichunga vizuri, mabinti ambao hawana historia mbaya? Umekwenda kubeba binti ambaye kabisa tungesema kwa kizungu is damaged goods.
Bidhaa iliyoharibika.
Inamaanisha nini? Bwana anajisemea mwenyewe hapa, anasema mimi nikikuchukua na nikiwa nimekwisha kata kitovu, mambo ya nyuma hayawezi tena kukushikilia wewe. Usiende katika mambo ya mbele. Sijui kama ni kitu gani kilichokuweko nyuma, lakini kwenye msalaba wa Yesu mambo ya nyuma yamekatwa na kubaki nyuma, na nimeweka mkasi wangu hapo. Usinione jinsi nilivyokuwa, kitovu kimekwisha katwa. Usinijaji na mambo ya kizamani, kitovu kimekwisha katwa. Nimesikia mwito wa Bwana akiniita niende katika sehemu ameniita yeye. Usinijaji kwa sababu ya historia yangu. Kwani ni nani hana historia? We huna historia? Tunakata leo. Sijui ni nini huko nyuma, sijui ni kitu gani, sijui walisema nini. Amesema mimi ni kitu cha kwanza kabisa nimeona hawakukata kitovu. Tunakata kitovu. Sijui ni sehemu gani ya huko nyuma ambayo imekuletea maumivu makubwa, lakini tunakata kitovu. Usichukue nguvu kutoka kwenye mauti. Mauti ni mauti, haina cha kukupa tena. Hayo mambo ya nyuma ni mauti, hayakuletei uhai. Lakini sasa nakata kitovu kwa sababu tunaanzia mambo mapya. Kuna kitu kipya kinakwenda kuonekana maishani mwangu. Hebu mwambie jirani yako, usinione hivi, kuna kitu kinakuja kesho, hutaniona sehemu hii tena. I don't know what is behind you.
Sijui nini kiko nyuma yako.
I don't know what was holding on to you.
Sijui nini kilikuwa kinakuzuia au kukushikilia.
But I want to announce to you,
Lakini nataka nikutangazie,
the navel is cut.
kitovu kimekatwa.
Anasema nimepitia nikakuona. I'll come to that. It almost makes me cry.
Nitarudi kwenye hilo. Karibu inanifanya nilie.
Hasa la pili amesema, Nobody washed you.
Jambo la pili amesema hakuna aliyekuosha.
Sio tu hawakukata kitovu, nimekuona. Hakuna siku uliozaliwa, cha kwanza hawakukata kitovu, cha pili hakuna aliyekuosha. Sasa sikia. I'll say this in English because my Swahili won't be very perfect. You look like what you went through.
Unaonekana kama kile ambacho ulikipitia.
Hakuna aliyekuosha. Unaonekana tu vile vile ni kana kwamba kile ulichokupitia bado kimekushikilia. Hakuna aliyekuosha. Unajua mtoto akizaliwa, wakishamaliza kukata kitovu ya pili
Wanamuosha.
inatakiwa wanamuosha, kwa sababu hayo mambo ya ndani bado yamemshikilia hata hapa nje. Yalikuwa yamefanya kazi yake wakati yuko ndani, lakini anapotoka hapa itabidi mpaka mtoe hiyo. Msipotoa hiyo, the infection, the things outside,
Usipomsafisha au kuondoa hivyo vitu vile vya nje vilivyoko nje
what is on the outside can bring an infection to the inside.
vinaweza vikaleta madhara kiafya ndani.
It was all right when he was inside.
Ilikuwa ni sahihi wakati yuko ndani,
But once the child is outside,
lakini mara mtoto anapokuwa ametoka,
the moment you cut the navel, he must get a wash.
mara unapokata kitovu lazima aoshwe.
If you don't,
Usipomsafisha,
what is on the outside will cause an infection to grow, to begin to go on the inside.
kilichoko nje kitaathiri ndani yake.
Sasa kako pale pale. Kitovu bado kipo. Hawajakuosha. Sasa kana sijui ni nani atakuja, sijui ni nani atanibeba, sijui ni nani ataniinua hapa mahali, bado nangojea. Lakini mbona pako kimya sana? Yaani hata huyo aliyonizaa hakuna hata wa kunibeba. Jamani, hakuna hata wa kunipokea. Kimya. Kimya. Hakuna hata wa kuniosha. You know what this means, George?
Unajua hii ina maana gani?
You still allow what you came from to cling to you.
Bado unaruhusu yale ambayo ulitoka nayo kule ulikotoka yaendelee kukung'ang'ania wewe.
You'll be amazed how many people are like that.
Na inashangaza ni watu wangapi wako hivyo.
What they came from
Kule walikotoka na yale waliotoka nayo bado yameng'ang'ania kwao.
is still clinging to them. They are unable to live like kingdom citizens
Wanashindwa kuishi kama raia wa ufalme
because what they came from
kwa sababu kule walikotoka
is still clinging to them.
yale ya kule bado yamekaa ndani mwao,
It makes them to be unable to fit in the new.
yanawazuia wasiendane na hali mpya.
You look like what you came from.
Unaonekana kama vile ambavyo ulivyokuwa kule ulikotoka.
Even when God has called them,
Hata pale ambapo Mungu amewaita
they still look like what they came from.
bado wamebakia kwenye hali zile zile ambazo walikuwa nazo kule walikotoka.
Oof. This example is for another day. I wanted to give it, but I won't give it.
Nilitaka kutoa mfano huu lakini nitautoa siku nyingine.
You need a wash.
Unahitaji kusafishwa, kuoshwa.
Washed in the blood of the Lamb.
Safishwa katika damu ya mwanakondoo.
Washed white as snow.
Safishwe na uwe mweupe kama theluji.
Doesn't matter how I used to look like.
Haijalishi nilikuwa naonekana vipi huko nyuma.
Lakini sasa nimekwisha oshwa. Unatazama mtu aliyekwisha oshwa.
Amen.
Lakini ungeniona nilivyokuwa pale zamani, ungesema jamani, hamna maji, hebu tafuta maji. Lakini akikuosha Bwana, umeoshwa kabisa. Hakuna tena anayekunyoshea. Hata wakisema umekwisha oshwa kabisa. Yeah, he says, but no one washed you.
Lakini hakuna aliyekusafisha.
If stuff on the outside is not cleaned, it contaminates what is on the inside.
Kama vitu vya nje havitaoshwa au kusafishwa, vitaleta madhara kwa vile vilivyoko ndani.
You need a complete wash and makeover.
Unahitaji usafishwe kikamilifu na kufanywa upya.
It doesn't matter what stained you, you will be washed white as snow.
Haijalishi una madoa gani, utasafishwa na kuwa mweupe kama theluji.
We are making good progress.
Tunaendelea vizuri hapa.
Now, I'm just explaining. I'll tie this up.
Sasa
Just hold on with me. You will understand it all in a short while.
naelezea tu alafu nitahitimisha, lakini hebu twende na mimi utanielewa tu.
Now, he said the next thing there we read.
Sasa jambo jingine tunalosoma hapa,
He says, no one salted you. I love this one.
anasema wala hakuna aliyekutia chumvi. Ninalipenda hili.
Hakuna aliyekutia chumvi. Nikasema, Baba, mbona haya mambo ndani ya neno lako? Yaani inamaanisha nini hakuna aliyekutia chumvi? Ukifuata kihistoria katika desturi za Israeli, wakati ule zamani, mtoto anapozaliwa wakiwa wamekata kitovu, alafu wamemuosha, yale maji ya mwisho yale wametia chumvi kwenye maji. Kwa sababu mtoto anapozaliwa, that's why we call it the labor ward.
Labor ward. Ndio maana tunaita ni wodi ya kujifungulia, ya wodi ya uzazi, lakini kwa Kiingereza inaleta maana zaidi.
When the baby is being born,
Mtoto anapokuwa anazaliwa,
when they arrive,
anapowasili,
if you are a parent, you know that,
kama wewe ni mzazi unalifahamu hilo,
you will see that in some places they look like they're a bit bruised.
utaona katika baadhi ya maeneo wanakuwa kama wana michubuko hivi,
Because in the process of coming forth,
kwa sababu katika ule mchakato wa kutoka
they sometimes have some abrasions, and
mara nyingine kuna misuguano kidogo.
that's why you see red,
Ndio maana unaona maeneo mengine ni mekundu kidogo, yana rangi ya tofauti huku huku.
red there, red there. There has been some abrasions acquired in the process of birth.
Kumekuwa na michubuko iliyosababisha na misuguano katika ule mchakato wa kuzaliwa.
So once they've washed the baby,
Kwa hiyo mara wanapokuwa wamemuosha yule mtoto au kumsafisha, wanakuwa na maji yenye chumvi.
they had a salt solution. Hatufanyi hivyo sasa, tumeendelea siku hizi.
We don't do that nowadays.
Lakini zamani ndivyo ilivyokuwa hivyo. Siku hizi tumeendelea. Zamani walikuwa wakifanya hivyo. Because that salt solution ensures
Kwa sababu yale maji yenye chumvi yanahakikisha
that those abrasions, they heal almost completely, instantly.
kwamba ile michubuko inapona karibu mara tu, haifanyiki kuwa vidonda vyenye athari
They don't become septic because it has been salted.
kwa sababu vimepakwa chumvi.
So in just a matter of a day and a half, you see the baby is healing.
Kwa hiyo katika siku moja tu hivi na masaa, mtoto anakuwa yuko vizuri.
You can begin to give them a proper bath. These things are now healing.
Unaanza sasa kuwaogesha katika hali ya kawaida.
No one salted you.
Hakuna mtu aliyekutia chumvi.
What is it to be born again?
Kuokoka.
Sikuulizi kwamba umeokoka. Hapana, hiyo sio swala langu. Umeokoka ndio, lakini are you healed?
Je, umeponywa pamoja na kwamba umeokoka?
It is possible to be born,
Inawezekana kuzaliwa
but you have not been salted.
lakini hujatiwa chumvi.
Bado umebeba maumivu ya mambo ya nyuma. Umeokoka kweli, umeokoka, yaani umezaliwa, lakini hakuna aliyekutia chumvi. I'm very edgy, I'm touchy, kwa sababu nimebeba maumivu ndani. Na hebu nisikie, the issues that you nurse within you,
Yale mambo ambayo unajaribu kuyaganga ndani yako
they will undermine your life unless they are addressed.
yanaweza yakaleta changamoto kwenye maisha yako isipokuwa tu yameshughulikiwa.
No one salted you.
Hakuna mtu aliyekutia chumvi.
Nimebeba uchungu ndani hapo. Nimeokoka, Lakini bado nina mambo yamenishika hapo ya uchungu. Ndio kwa sababu hata mnaponiita, jamani, tunakutana hapo tuwe na muda wa maombi. Yaani mimi kunikasirisha ni kitu kidogo. Ukinikanyaga hata kadogo tu, basi I'm like an explosion.
Nakuwa kama mlipuko.
Sitaki mambo ya namna hiyo. Hey, jamani, mbona mama Jeni, yani hata nilikuwa namuuliza tunasema hivi wale watu amenikasirikia, yani jamani, sijui nimekosea, haya nisamee, nimekosea. Sitaki mimi, sitaki mama. Yani kesho ameacha hata kuja kanisani. Sasa wote tunasikitika. Ni kitu gani? Kweli ameokoka lakini hajapokea uponyaji. Kuna uchungu wa mambo ya nyuma bado umemshikilia. Hivi wamekwisha kuweka chumvi. Kuna watu nazungumza nao hapa, sio nyinyi wote, lakini kuna watu wameketi mahali hapa. Uchungu ule bado nimeubeba. Na kila mtu akisema basi mimi sitaki, mambo yanayonikasirisha sio makubwa, hata kakitu kadogo nitakasirika wiki 3. Sasa wote wananiogopa kanisani kwa sababu jamani, sasa wewe uende na mama Jeni, na mama Jeni mimi hapana, tafuteni mwingine. Hapana, sababu nikienda najua mama Jeni kule, Nimekwisha kuwa na experience ya mama Jeni kule. Kitu gani? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Uchungu wa namna gani umeubeba mpaka sasa? Kuna maji ya chumvi hapa. Nasema kuna maji ya chumvi hapa. Tayari maji ya chumvi yako hapa. Utateremsha huo mzigo kabisa. Unabaki hapa. Hurudi nao nyumbani. Umekuja nao hapa kutoka nyumbani, lakini hubebi tena kwenda nao nyumbani. Tua mzigo. Yule alikwenda, mwache alikwenda. Amekuacha wewe na watoto, amekimbia huko na mwanamke mwingine. Basi huo uchungu umeubeba miaka 9 mpaka leo. Utaendelea kubeba mpaka muda gani? Bwana amesema, njoo mtoto wangu, na kufungulia mlango huu mpya. Unakwenda kuona mafanikio yangu, na nimekwisha kuandalia njia utakayokwenda. Lakini huwezi kuingia mahali hapa ukiwa umebeba uchungu ule uliotoka nao miaka 9 huko nyuma. Unaishia hapa. Tua mzigo. Pana maji ya chumvi. Na chumvi inapogusa kidonda haujisikii vizuri, kanalia. Lakini si unajua hii ni nzuri kwako, hata kama imekuletea unajisikia
Maumivu,
maumivu kwa muda kidogo, lakini itakupa good health, afya njema hapo mbele.
afya njema.
So it's okay, it's all right. Na unajua anajizungumzia yeye mwenyewe hapa. He's talking about himself.
Anajizungumzia mwenyewe.
Maji ya chumvi. Hawakukutia chumvi. You'll be amazed how many bruised people are in the church,
Utashangazwa ni watu wangapi wako kanisani na michubuko,
which are becoming infectious.
ambayo sasa hiyo michubuko inaanza kuwa ni kitu kinacholetea madhara au athari kwenye afya zao.
No one salted you.
Hakuna yeyote aliyekutia chumvi.
Soon we shall be concluding. Let me touch this one.
Karibu tunakwenda kuhitimisha.
No one swaddled you.
Alafu anasema hakuna wala aliyekutia katika nguo au aliyekuviringisha kwenye nguo zako.
Unajua mtoto pale anapokaribia kuja, ukishanunua tule tu blanketi, tule tudogo tudogo tule, wamekwisha tayarisha tule tunguo tule, kwamba anapotoka pale ndani, what is temperature?
Joto, kiwango cha joto.
Lile joto, kiwango cha joto alichokuwa nacho ndani kisipungue na kiwango cha joto ambacho atakuwa nacho akiwa amekwisha toka. Kwa sababu kama kiwango cha joto ndani kilikuwa hapa, alafu sasa ametoka, alafu kiwango cha joto nje kimepungua kabisa, kiko hapo chini, ni hatari sana kwa mtoto. We are The survival rate of the child is now like that kabisa.
Maana yake kiwango cha kuendelea kuishi cha mtoto kiko katika hatari.
Sababu lile joto nilikuwa nalo kule, nimetoka hapa hakuna hata wa kunipokea, hakuna kale kablanketi kale na tule tunguo tuzuri wameniwika, unajua tunavyoweka mpaka tumewavika hata kichwani, unawaona hapa tu. Wakati mwingine hata tumikono tule tumekwisha tuingiza ndani humo. Inamaanisha nini? Kwa sababu kiwango cha joto kile kisipungue hapa. Kikipungua hapa, uhai wa huyu mtoto is hanging in balance. He will soon die or she will soon die.
Anaweza kufa kama joto lake litakuwa tofauti.
Akasema hakukuwa hata mmoja wa kukufungasha katika nguo zile ambazo zitakupatia joto. Hakukuwa hata mmoja. Kako pale pale. Baridi imeanza kukaingia. Kimya. Hakuna mtu. Kimya. Kimya. Kamechoka hata kulia. Michozi zimekauka hapa hapa. Karoho kake kadogo kana dunda dunda, lakini sasa kanakuwa na udhaifu kidogo. Hakuna mapokezi hapa. Hakuna mapokezi. Nimeita, nimeita mpaka nimechoka, na najisikia kwamba joto limepungua na baridi imeanza kuniingia, lakini hakuna yoyote wa kunichukua na kuniweka katika joto. Unajua Biblia inatuambia, je, utakuwaje na joto ukiwa peke yako? One of the reasons why we have fellowship
Moja ya sababu kwa nini tunakuwa na ushirika
is so that
ili kwamba
we can have
tuweze kutiana joto,
that spiritual warmth.
tupate lile joto la kiroho.
Hata chumvi tulikuwa tukizungumzia, anasema nyinyi ndiyo chumvi ya dunia. Popote panapokuwa chumvi panakuwa na uponyaji. Sasa kama hujapokea chumvi, wewe utakuwaje chumvi? Kama wewe hawajakupokea katika nguo za kukupa joto, lile kiwango cha joto nzuri, sasa wewe utakwendaje tena kwenda
Toa joto kwa mwingine.
kutoa joto kwa mwingine? Hebu fikiria. Hey, George, no one pitied you.
Anasema wala hakuna aliyekuhurumia.
Unajua wakati mwingine maumivu makubwa is when other people are indifferent to my pain.
Ni pale ambapo wengine ni kama hawaelewi maumivu yangu ninayoyapitia.
Napitia kwenye maumivu, lakini nikana kwamba wote hawana macho ya kuona ninapopitia. Hakuna yoyote ambaye anasema jamani, mbona tazameni mwenzenu hapo, hebu jamani, hebu karibu hapa, njoo, wacha tumsaidie. Hakuna hata yoyote. Yaani napitia kwenye maumivu, hakuna hata yoyote ambaye showed me pity.
Hakuna anayenihurumia,
Hakuna anayenihurumia. I'm by myself.
niko peke yangu.
Hakuna wa kunihurumia. Nimelia mpaka machozi yamekauka hapa. Hakuna anayenihurumia. Hivi kuna mtu yoyote huko? Hakuna anayenihurumia. Kako hivi tu. Kimya. Jamani, kuna mtu yeyote hapo anaweza kunihurumia? Hakuna anayeniona mahali nilipo ambaye anaweza kunihurumia. Mbona sisikii mtu yoyote? Nilikuwa vizuri ambapo nilikuwa bado niko ndani pale, nijua nimebebwa, lakini mbona nimetoka hapa nje? Hakuna Hakuna mtu wa kunihurumia. Kamelia, kamelia, kamelia. Kitovu bado kipo, hakajaoshwa, hakukaweka chumvi, hakuna nguo za joto, hakuna anayenihurumia. Haya maisha ni kama kweli nimebakia na muda kama huu tu, hata lisali moja sitalimaliza. Najisikia ni kana kwamba maisha yananitoka, hakuna hata wa kunihurumia, hakuna. Nimelia, nimechoka, hakuna wa kunihurumia. Na mimi sina nguvu mimi mwenyewe pekee. Ningekuwa na nguvu ningesimama, ningekata mimi mwenyewe na ningeenda mimi mwenyewe. Sina nguvu, sina uwezo wa kujitoa katika sehemu, katika shida ya namna hii. Na ngojea mwingine anisaidie. Hakuna wa kunihurumia. Alafu anasema you were cast out into the open field.
Anasema ulitupwa nje uwandani,
Hey. Tumesikia katika siku hizi mtoto anazaliwa ametupwa. Pale wanapotupa takataka, eti mtoto ametupwa pale. Nimetupwa uwandani. Mama, ina maana kwamba mama hakuwa na uhusiano mzuri na watu kule. Amekuja hapa akitembea hapa, mama amenizaa huko wanakotupa takataka huko na nini sijui huko, huko nje ya kijiji huko ndiko nilikozaliwa mimi. Na hapa nimelia, nimelia, nimechoka, nasikia chi, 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 chi. Oh. Nadhani labda wamekuja kunichukua. Kumbe ni panya hao wamekuja kutafuta chakula hapa. Hapa pana nyoka wanapita hapa. Mbwa mwitu wanapitiaga sehemu hizi. Hakuna wa kunisaidia. Pakipita muda mwingi hapa sitakuwa na uhai. Tasikia meno yameanza kunila wakati bado niko na roho yangu inadunda. Hakuna, tupwa. Ukinitupa nje na kuna kitu kimeniuma hapo, usininyoshee kidole kesho. Ukisema mbona nini sasa, nini una behave kama hivi? Si umeniacha nje. Kuna mambo yamenikuta pale nje, ndio mnavyoona sasa jinsi nilivyo. Nilitupwa. Uchungu wa kutupwa na kitu kilichoniuma pale nje ndio unavyoona ukali niliobeba. Nilitupwa, sikuzaliwa kama wewe. Mimi nilitupwa. Una bahati wewe ulizaliwa wakikupenda, wakikupokea vizuri. Mimi nilitupwa. Usininyoshee kidole nikisema kwani mtu anakaa kama vile wewe umeweza kuona. Hey, don't judge me. Life has treated me badly. Ndio sababu anasema alipotusomea ndugu yetu George, anasema and you hated yourself. Umejichukia we mwenyewe kwa sababu unaona kwamba haya mambo mazuri sio yako. Hata kama akija kijana mzuri, kama we ni binti na is proposing you,
na anakuchumbia, anataka kuoe.
unakataa. Sababu huyu mtu tabia yake ni nzuri, ana roho nzuri. Mi hayo mambo sina. Mi my upbringing is rough. Akija mwingine ambaye ni mkali, akikasirika anatoa kofi, huyo ndio nasema huyu ndio nitakuwa naye kwa sababu I feel I deserve this
Najisikia kama ninastahili hii hali
because of where I come from.
kwa sababu ya kule ninakotoka.
I don't know how to fit in the good things.
Sijui jinsi gani naweza kuendana vema na mambo mema.
Life has given me a bite.
Maisha yamenipa wakati mgumu.
Something stung me.
Kuna kitu kimeniuma au kimening'ata
Hapa mahali. Upendo.
Wa Bwana unakupokea. Sasa sikia, tunakwenda kumaliza. Anasema nami nikapitia pale. Unajua Bwana haji haraka tena hachelewi, lakini anakuja kwa muda ambao amekwisha uandalia. Amefika kwa muda ambao hapa, yani ni kana kwamba uhai unaanza kunitoka. Nimelia, ile damu ile ya kuzaliwa bado iko, na placenta ile inayotoka ndani bado imenizibaziba huku jichoni. Yani sasa ninaonekana ni kama kule nilikotoka, kitovu bado kimeshikilia mauti ya mama. Hawajanipokea, hawajaniosha, hakuna aliyokata kitovu. Nimelia na kulia, najisikia ni kana kwamba uhai sasa unanitoka. Alafu anasema nikapitia pale. Nimekuja kukutangazia, anapitia hapo.
Amen.
Sijui sehemu yako iko namna gani, lakini anapitia hapo. Amekwishaona uchungu wako, amekwisha sikia kulia kwako, amekwishaona machozi yako. Hata kama hakuna mwingine aliyosikia, yeye anasikia. Unajua mzazi anasikia sauti ya mtoto hata kama wakiwa watoto 100, anasema hiyo sauti hiyo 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 naijua, kwa sababu siisikii hapa, naisikia hapa. Huyo ni John, huyo nimemsikia. Mbona watoto wengi wanapiga kelele? Anasema hapana, John analia kwa sababu namjua John, na anapolia nasikia. Nimekuja nikakuona, na kitu cha kwanza amesema uwe hai. Hapa hapana mauti. Imeonekana ni kana kwamba patakuwa mauti, lakini mimi nakataa. Uwe hai. Na akarudisha tena, uwe hai. Inamaanisha kwamba hata kama umeanzia katika chanzo cha namna hii, ninapokuja mimi nafanya kazi ya midwife na kwenda kukata, akaja pale Bwana, akaja na mkasi wake na akakata, akakachukua na akakaosha, alafu akakaweka chumvi, alafu akachukua nguo za joto akakafungasha fungasha na akakabeba.
Mkunga
Akakabeba. He feels pity on the child.
akamhurumia yule mtoto
And he says, you shall not die.
kwamba hutakufa, utaishi, mimi ninakupa uhai.
You will live. I give you life. This is the beginning of times.
Na huu ndio mwanzo wa nyakati
It's the beginning of seasons.
na ndio mwanzo wa majira.
Anapitia mahali pale ambapo wewe umekuwa umepata udhaifu mkubwa. Hivi anakwenda kupitia katika sehemu ile ambayo wengine wamekutupa nje. Anasema sio kukutupa nje tu, yani hawa ni kana kwamba wamekutoa, ni kama mashemasi ambao wamekuonyesha kwamba uende mahali hapo na mimi hapo ndipo nitakapokupokea. Yusufu walimtupa nje na Bwana akasema asante sana, kwa sababu hapa sasa ndipo ninapomchukua na nitakata kitovu kutoka nyumba ya baba yake. Kuna kazi nimekwisha muandalia hapo, na huyu mliyemtupa hapa namchukua mimi. Nikimaliza kazi yangu naye, nitakapowaonesha tena huyu, mtakwenda kupiga magoti kabisa. Hamtajua yule mliyemtupa akienda mikononi mwa Bwana, kuna mambo mapya yanakwenda kuonekana. Huu ni muda wako, Bwana amesema anatembelea sehemu yako. Nimepitia hapo na nikasema uwe hai, uwe hai. Eti wamekunyoshea kidole wakisema hakuna atakakoendelea, hakuna anakokwenda. Lakini yeye anayesema Bwana, neno la mwisho halitoki kwa binadamu. Neno la mwisho linatoka kwenye kinywa cha Bwana. Anaposema yeye, mambo yamekwisha malizika. Haijali watu wengine wanasema nini, alichokisema yeye hicho ndicho kitakachokushika na kukushikilia na kukuinua na kukuinua kwenye sehemu aliyokwisha kuandalia. Uwe hai.
Amen.
Sijui kitu gani kimekubana bana, umekwenda huku na huku ukitafuta matibabu, lakini yeye anasema kwako uwe hai.
Amen.
Nimekuona na machozi yako nimeyaona, na kilio chako nimekisikia. Walipokutupia nje nimepaona, na mimi nakuja kwako nikisema uwe hai, uwe hai, uwe hai. Amesema nenda ukasimame mbele ya watoto wangu na utoe tamko hili na useme uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai. Ndani ya nyumba yako wacha kuje uhai mpya, uwe hai. Hicho kitu hakitakuangamiza. Nimepitia pale na nimekuona na nikakuhurumia na nikasema kwako uwe hai, uwe hai. Una mwenendo mpya Bwana amekwisha kuandalia, na utakwenda kuona mambo ambayo bado haujayaona mbele yako. God is passing by your mess.
Mungu anapita katika hali yako ngumu.
God is seeing your frustration.
Mungu anaona kuchanganyikiwa kwako.
God is seeing your despair.
Mungu anaona kukata tamaa kwako.
God has heard your cries.
Mungu amesikia vilio vyako.
God has seen your pain.
Mungu ameona maumivu yako.
And he says, when I turn up,
Na anasema
napofika, nitakubeba wewe, nitakuchukua wewe mikononi mwangu.
nikifika.
Kwa sababu kabla sijaanza kukuweka pamoja ndani ya tumbo la mama, nalikwisha kujua na nilikwisha kuandalia mambo ambayo unakwenda kuyatimiza. Hiki kitu hakiwezi kukuangamiza, kwa sababu hakiwezi kuangamiza mpango wangu juu ya maisha yako. Uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Amen. Amen. Amen.
Unatoka mahali hapa unakwenda nyumbani, uwe hai.
Amen.
Hakutakuwa maiti kule, kutakuwa na uhai. Amekwisha kuandalia njia yako, utakuwa na uhai. Hakuna kitakachokurudisha nyuma, utakuwa na uhai. Uwe hai.
Amen.
Je, asingepitia kwenye sehemu yangu, ningekuwaje? Asingeniona, ningekuwa wapi? Asingenihurumia, ningekuwa wapi? Kama si Bwana kunipitia katika sehemu ile, hivi ningekuwa wapi? Ndio hapo panapokuwa na uamsho wa pray, wa worship, wa kuabudu.
Maomba wa kuabudu.
Usiniambie niabudu, mimi mwenyewe tu nataka kuabudu, kwa sababu nasema Bwana, usingenipitia. Kama sio wewe ungenichukua pale mahali, usingekuwa umekuja kwa wakati kama ule, basi mimi nilikuwa kabisa, ningekuwa historia kwa muda kama huu. Ndipo panapotoka kuabudu. Tunasema isingekuwa wewe Bwana, isingekuwa upendo wako kunifikia, isingekuwa wewe kunisikia na kuja kwangu na kuninyanyua, ningekuwa wapi? Where would I be if you didn't pass by?
Ningekuwa wapi kama usingalipitia nilipokuwa?
Where would I be if you didn't hear my cries?
Ningekuwa wapi kama usingalisikia vilio vyangu?
And some of my cries were feeble
Ingawa ndio vilio vyangu vilikuwa katika unyonge,
because life was already going out of me.
kwa sababu uzima ulikuwa unanitoka.
I come to say here today, this is the beginning of times and seasons.
Nimekuja kusema hapa leo, huu ndio mwanzo wa majira na nyakati.
Anajizungumzia yeye mwenyewe hapa. God is talking about what he does in our lives.
Mungu anazungumza kuhusu anachokifanya katika maisha yetu.
This is what he does in our lives.
Ndicho anachokifanya kwenye maisha yetu.
Anasema nimekusikia, nimekuona, nikaja, nikakata kitovu. Mambo ya nyuma hayatakushikilia tena kwamba ushindwe kusonga mbele. Ni mimi nimekuja nikakuchukua, nimekuosha ili haya mambo ya nje yasikuingilie ndani na kukuletea udhaifu wa ndani, alafu yaanze kukukata maisha.
Nikakuchukua, nimekuosha, nimekuweka chumvi ili kusudi vidonda vyako vipone haraka, na mimi nikakuweka katika nguo za joto, nimekushikilia mikononi mwangu mimi mwenyewe, nimekuchukua wewe ni wangu kabisa, ni mtoto wangu wa ndani ya nyumba yangu. Ndio sababu tunasema Baba yetu uliye mbinguni. Wewe ni mtoto wa Baba aliye mbinguni, sio mtu kawaida tu. Kuna kitu umebeba ndani, na baba yako akikutazama anakutazama kwa huruma na kwa upendo, na amekupendelea katika yote unayoyapitia. Akaja pale akasema kwako, nitakuchukua. Hata kama wamekutupa kwenye bonde, hapo kwenye shimo la takataka, mimi nitakubeba na kwenda kukupa maisha mapya. Waliokutupa hapo chini, kesho watakuja waseme utusamee. Sina mwingine walimtupa ndani ya shimo, wakamwacha ndani ya shimo eti anakwenda kufa. Walipomwacha Yusufu, akaja yeye baba. Hakuwapa peace. What is peace? Hakuwapa amani wawili wale kaka zake. Wakaja wakasema, ni kaka yetu bwana, hatuwezi kumwacha kwenye shimo, hebu mtoe, afadhali angalau tumuuze kwa hawa Waishmaeli. Hawakujua kumbe wanamuuza wao, walizani wanamuuza kwa Waishmaeli, lakini yeye anasema hapa ndipo ninapomchukua. Kile nilichomwandalia hakiwezi kutendeka hapa, kinakwenda kutendeka wanakokwenda hawa jamaa. Yaani Waishmaeli walikuwa mashemasi. Usisikitike pale wengine wanapokutupa nje, yeye anakuja na kukuchukua. Pale wengine wanaposema haufai, yeye anasema hamjui kuna kitu gani kiko ndani ya huyu binti, kuna kitu gani kiko ndani ya huyu kijana. Hata kama mnamtupa, mimi namchukua. Anajizungumzia yeye mwenyewe, ndio anayoyafanya maishani mwetu. Akachukua, na mtoto akakua, George akawa kijana, akawa binti. Anasema na ukakuwa ukawa binti. Hata wengine wakaanza kukutazama wakisema, jamani, kuna watu wazuri lakini hawashindi huyu. Ni kwa sababu ya kazi yangu niliyoifanya maishani mwako. Hauko peke yako. Nasema hauko peke yako. Nasema hauko peke yako. Amesikia kulia kwako, ameona maumivu yako, amekuona mahali ulipo, na ameona uchungu wa ndani ya moyo wako, na anasema nimepitia hapo. Anapitia kwenye sehemu yako. Umekuja mahali hapa tangu Jumanne, mwalimu ametufundisha mambo, unasikia mambo makubwa kwa sababu Bwana anapitia kwenye sehemu yako. Nilipopita pale nikakuona, nikakuona, nilisikia kulia kwako, nikakuona. Hashindwi kukuona hata kama wengine hawaoni. Wengine hawakuhurumia hata kabisa, ni kama hawana macho ya kukuona, lakini yeye anapopita anakuona. Yale wengine wasioyaona anayaona. Ule uchungu wengine hawauoni, yeye amekushauona. Na anasema ndio kitu kilichonileta mahali hapa. Wakati niko katika mbingu nimekusikia. Wakati wengine hawa kijiji hakija kukusikia, nimekusikia. Nimepita sehemu yako. Hebu simama. Hebu simama. Hebu simama. Kuna kazi ya ndani kabisa Bwana anaitenda. Ya ndani kabisa, sio kazi ya nje, kazi ya ndani kabisa. Unajua ni kitu gani kimemleta hapa kuchukua huyu mtoto? Kwa sababu anasema there is value in you
Kuna thamani ndani yako
which others have not seen,
ambayo wengine hawajaiona, lakini mimi najua kilichomo ndani yako.
but I know what is in you. That's why I'm here.
Ndio maana niko hapa.
That's why I'm here.
Ndio maana niko hapa.
Kwa hiyo usisumbuke na wengine ambao hawaoni uthamini ulionao. Ni kwa sababu hawana macho ya kuona. Lakini kesho wataona na kusema jamani, jamani, jamani. Yani yule, yani, jamani, Walipomuona Yusufu aliposema mimi ni kaka yenu, mdogo wenu Yusufu. Mimi ni mdogo wako. Kaka Ruben, na we kaka Levi, Naftali, Yuda, mimi ni mdogo wenu Yusufu, yule ambaye mlimtupa kwenye shimo. Yaani ungesikia hapo hapo anazungumza hivyo, amewaambia simama, wamesimama. Aliposema mimi ni Yusufu, tena wamekwenda chini tena. Yale mambo yale niliyoyaona kwenye ndoto yale. Haya sasa. Wakati ule sikuwa na uthamini, lakini sasa wameona kwamba kuna kitu nimebeba hapa ambacho huwezi kukitupa kwenye shimo.
Amani.
Huwezi ukakiangamiza ndani ya shimo. Ni mpango wa Bwana amekwisha uandalia. Kuna kitu umebeba. Ndio kwa sababu amekuchukua. Kuna uchungu gani ambao umeubeba? That is an instruction we need to do. Uchungu gani? Kuna maji ya chumvi hapa. Wengine wana uchungu, kuna kitu kimetokea nyumbani, basi umebeba uchungu, bado unakuuma kila siku. Kuna uchungu gani umebeba? Kuna maji ya chumvi. Kuna hurudi tena. Baba anasema asirudi tena na uchungu ule. Kuna kazi nakwenda kuifanya nyumbani, lakini asirudi tena na uchungu ule. Kuna maji ya chumvi. Unakwenda kukiachia. Kile unachokishikilia kinakushikilia wewe pia. Kile unachokiachia kinakuachia wewe pia. Usiache mambo ya wengine ya kushikilie wewe. Wewe sema tu basi ni vile vile yalitokea, ni vile vile, lakini leo Bwana Baba naachilia kile. Namwachilia yule mtu kabisa, wacha yawe vile vile. Kuna watu kadhaa nazungumza nao hapa, sio wote. Achilia tu kile kitu. Achilia tu. Kuna maji chumvi hapa. Achilia. Utapata baraka kubwa unapoachilia. Achilia tu. Achilia tu. Achilia tu. Najua amekupa maumivu sana, lakini achilia. Achilia. Acha wakati. Kata kitovu. Mambo ya nyuma yasije yakakufanya kwamba usiende kwenye kile ambacho Baba amekuandalia. Achilia tu. Alafu maji chumvi. Kesho kutwa vyote vidonda vimekauka. Tunaona hata smile na tabasamu. Hello, hello. Asema ulikuwa kifo kilikuwa kimekufunikia pale mpaka nilipofika mimi na nimekuchukua. Sasa unatabasamu, uko mikononi mwangu. There's a new lease. Achilia. Achilia. Kuna watu wamekwishaanza kuachilia sasa. Jirani yako mwache tu, ana shughuli kubwa, anaachilia jambo. Anaachilia, wacha, achilia tu, achilia, achilia tu. Acha tu kabisa, sema basi ni hivyo hivyo, alifanya yale nasamehe, namwachia kabisa. Wacha, ni vile Baba unipokee jinsi nilivyo. Sitaki kubeba tena mzigo huu. Kuna watu kadhaa tunazungumza nao hapa kwa muda kama huu. Achilia lile jambo, achilia kabisa. Achia. Ndio chumvi, maji chumvi yanavyozungumzia. Maji chumvi. Achilia. Tamkaribisha ndugu yangu mwalimu, atakuja kutufungia kwa sababu kuna jambo hapa. I know God has already put something in his heart. Tutakwenda kufunga na hicho. Asante.
Haleluya. Kuna watu wako hapa Ambao kesho yao imesimama kwa sababu ya kitu ambacho kilifanyika huko nyuma na kinakutesa leo. Kuna makundi mawili hapa ambayo tunahitaji kuomba, ambayo Mungu amenisemesha wakati mtumishi alipokuwa anazungumza hapa. Ya kwanza, kuna watumishi ambao wameacha kumtumikia Mungu, wamezira kumtumikia Mungu kwa sababu mahali walipopita wameumizwa sana, kiasi ambacho wanaona kwamba ili wasiendelee kuumizwa waache kumtumikia Mungu. Kama kila mtu anayeumia anaacha kumtumikia Mungu, nani atabaki kwenye shamba la Mungu? Nani atabaki kwenye shamba la Mungu? Lakini pia kuna waombaji ambao wameacha kuomba, wameacha kushiriki na wenzao kwa sababu kwenye vikundi vya maombi waliumizwa, na kwa sababu hiyo wameacha. Wengine wanakuja tu kwenye kongamano, lakini wakisharudi kule hawezi kushirikiana na wenzao kwa sababu ndani kuna vidonda ambavyo havijapona. Na umesikia neno hapa, ni siku mpya kwako. Kuna kitu kipya Mungu anakutengenezea. Ana sababu na wewe. Inawezekana wengine walikuwa hawajui kitu gani Mungu kaweka ndani yako, lakini Mungu anakusemesha kwamba inawezekana na wewe mwenyewe hujui Mungu kaweka kitu gani ndani yako, na kwa sababu hiyo unashirikiana nao wale wengine kukizamisha. Na ndio maana Bwana anapopita kwako na kukupitia, anakuambia uishi, huduma yako iamke, maombi yako yapate kuamka. Kwa hiyo kama ni mtumishi huko hapa, songa hapa mbele. Unajua kabisa kuna kitu cha utumishi ndani yako, lakini umeacha au umezira. Songa hapa mbele. Na kama ni muombaji, umesikia kitu nilichosema, Mungu anahitaji waombaji wengi sana. Shetani anafurahi anapokuta waombaji wanapungua kwa sababu wameumizana wao wenyewe. Wakati wanampiga adui wakapiga ngumi kwa mwenzake. Na unahitaji uponyaji kwa sababu Mungu anataka tena urudi, akupe siku mpya, akupe nguvu mpya, akuweke uponyaji ndani. Songa hapa mbele. Rapa koroboshika. Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana ponya, wewe ni Bwana, wewe ni Wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako nipone. Tololo, wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, ulituma neno lako nipone. Turururu, wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Ponyaji, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Roho uniponyaye, wewe ni Roho ponyaji, ulituma neno lako nipone. Wewe ni Yesu uniponyaye, wewe ni Yesu ponyaji, ulituma neno lako tururu, wewe ni Yesu ponya. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Fuata maneno ya sala hii, fuata maneno ya sala hii. Sema, e Mungu Baba, e Mungu Baba, e Mungu Baba, nashukuru kwa neno lako uliloweka ndani ya mtumishi wako, neno la uponyaji kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya utumishi wangu ambao umenipa. E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, natubu kwako, ninaomba unisamehe kwa kuzira kazi yako, kwa kukataa kazi yako, kwa kushindwa kufanya kazi yako, kwa sababu ya maumivu ambayo nimewapata katika nyumba ya ndugu zangu, katika watumishi wenzangu, katika waombaji wenzangu. E Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Nami ninatangaza msamaha sasa kwa wale wote walioniumiza, walioniumiza, walioniumiza. Ninasamehe Bwana, ninasamehe Bwana, ninasamehe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nimekuja kwako, ninaomba uniponye majeraha niliyo nayo, naomba uniponye majeraha niliyo nayo katika jina la Yesu. Ponya na utumishi wangu ulioweka ndani yangu, niponye Bwana, niponye Bwana, niponye Bwana, niponye Bwana, nirudishie kwa upya nguvu zako na upako wako na maelekezo yako, niendelee kukutumikia, niendelee kukutumikia katika nafasi ambayo umenipa katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, niko tayari tena kupokea kesho yangu ambayo umeiandaa, ambayo uliipanga sawa sawa na Yeremia 29:11 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninamwamuru shetani apate kukaa mbali nami katika jina la Yesu. Nguvu za giza, mapepo, toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu, toka mbele yangu, toka mbele yangu, toka mbele yangu, toka mbele yangu katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Mungu akishagusa moyo wako na kukuwekea msamaha, akakuonyesha tena nuru mpya ndani yako, kuna amka upate kumshukuru, kuna amka upate kumwabudu. Tumesikia hilo neno. Huhitaji kusukumwa, Unahitaji kusikia ndani yako. Rapa korabashanda. Resenda rabakorabasaka. Renderere kaparabakoriandarabasaka. Remandarabakoria ndarabasata. Repando robokoriandarabasata. Renderebokariandarabako. Resindarabakoria ndarabakora. Resendarabakoria. Resandarabakoria. Resindarabakoria ndarabasa. Koramandarabakoria. Risandarabako. Rikandarabakarianda. Asante Yesu kwa uponyaji wako. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya kutuhudumia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Rapakorianda rabakaria saka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, hatuna Mungu mwingine kama wewe, ambaye na wewe umeamua kutupitia tena mahali tulipokuwa, umetupitia tena mahali tulipokuwa, umetupitia mahali ambapo tulikuwa tumeachwa, kitovu hakijakatwa, tulikuwa katika damu na tulikuwa hatujaoshwa, tulikuwa tumechukiwa na kukataliwa, hatukuwa tumetiwa chumvi. Mungu, katika jina la Yesu, asante umetupitia tena na kutuhudumia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. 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 Ninaomba urudi kwenye nafasi yako.